Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
This one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Uwanjani nampenda sana. Amenizingua ile mtoto.
Ukiona nikiangalia hapa chini, kuna nini moja nimepokea, eh?
Naam.
A message sasa hivi tu inasema, "Stano, kindly do us a favor.
Sasa hivi. Naam.
Can you take Mamu's, Shangazis and Jack's phone and kindly sanitize them immediately?" Hiyo ndio a very new message I'm receiving here.
Sanitize tena ndio vipi?
Kusanitize, eh?
Nikufanya nini?
Na actually ametuma ingine hapa hivi, ameandika, "Kindly may Aunt Delete do their work.
Kwani mtaka kuweka sanitizer kwa simu yangu?
Kindly may the Aunt Deletes do their work. Aunt Delete code at their work." Naomba unisaidie na simu. Naomba unisaidie na simu. Jack, naomba unisaidie na simu.
Sana.
Asanteni sana. Wow, karibuni sana to this exciting piece of Umbea. You're watching Pasta Show, the leading channel East and Central Africa that is currently bringing you the best out from the streets. Wow. Nimemwalika hapa hivi, niko kwa Jack. Na leo nikishafika hapa hivi, nasikia nimerelax sana. I need to do some few interviews hapa hivi. One, shangazi alitukataza tufika pale kwake, atatueleza ni kwa nini. Two, ni ukweli kwamba yuwahusika kwenye hii deal yote? Three, ni ukweli Jack na shangazi ni wao walipanga mpango? Wacha tusikie kila kitu. Shangazi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, uko salama?
Wapo? Sisi tuko salmin kabisa.
Kabisa kabisa. Kule umetoka kukwaje?
Tuko wazima, hatuna neno.
Aha. Last time kuliwaka sana hata ukatuambia tusikanyange pale tena.
Siwataki kwa sababu sasa naona nikaa natengana na sister yangu kwa sababu mambo ya huyu mtoto. Unasikia ule msichana mamu yasema mi najua na mimi hao mambo siyajui. Siyajui kabisa. Sasa kaona bali tutengane na kakangu pia ndio yule. Waondoke tu. Sababu kelele kila wakati, kila wakati, siyawezi hayo.
Jack,
Naam, naam, naam sana.
mipango mlipanga na nani?
Mipango labda uniruhusu niseme shangazi. Samahani kama nitakukwaza.
Usi ati unanikwaza. Sema ukweli.
Maanake shangazi,
Mimi usiniweke kwa mambo ya kwenu.
maanake ulimtoa mama kwa ubaya pale, kuna jambo lazima lijulikane shangazi.
Jambo lipi?
Kwa kuwa huyu binti ndo tulipanga naye.
Binti ama shangazi?
Kuna shangazi na kuna yule mwingine.
Mamu.
Mamu.
Ha?
Huyo ndo tulipanga nao.
Kivipi?
Maanake sasa yule kwamba alikuja pale, sasa ndo yule alikuwa na access, alikuwa anajua kwa shangazi. Ashafika anapajua vizuri. Sasa akasema acha huyo ndo tumtumie.
Hayo mawazo yote nani alikuwa nayo? Mimi ama wewe?
Sikata, si unajua shangazi, shangazi, shangazi.
Ulihusika shangazi?
Yeye aliniambia yeye ataka mamu, mimi nikamwambia mamu huyo. Sijui walelewa na nini huko mbele mbele. Yao mengine siyajui. Mimi aliniambia anataka mamu, anataka kuongea na mamu. Nikamwambia sawa, mamu ni msichana amekaa kwa hii nyumba. Akamwambia nitampata, nikamwambia nitampata Korogocho. Yozoko mihogo.
Aha.
Nikamwitia mamu. Yenye mabaki mimi siyajui. Mbona unataka kunitenganisha na mamako wewe?
Shangazi uliyajua. Maanake sasa mimi ndo mipango hiyo iko sisi ndo tulipanga hiyo kitu shangazi. Maanake mimi sasa mhusika mkubwa, sikatai.
Na wajua mimi kushinikizwa Husna siku anamtaka, ushaelewa?
Najua umtaki Husna, lakini hiyo yote mimi sikupanga na wewe kumleta nani?
Shangazi ulinisupport, hujanisupport wewe.
Ule mimi nikuitia mamu na nikakuitia mamu. Mbona unitenganishe na mamako na mjombako?
Shangazi. Shangazi.
Una nini wewe?
Shangazi pole pole shangazi.
Si pole pole.
Wajua umekuja hapa
Sema ya ukweli.
shangazi. Shangazi, njoo kwa heri hapa, sio?
Najua unajua unampenda Wanja.
Sio kwa shari hapa. Sasa ndio tuelewane, tuweke mikakati, tuone
Hapa ni kwako sisi litashari.
Basi.
Niko mpole kama maji ya mtungi.
Sasa naomba upole. Basi, lakini kubali tulikuwa na wewe pamoja.
Ulinituma. Na wewe ni mtoto wangu, ukinituma nitafanya.
Nilikutuma. Wewe kujua.
Sikujua nini mnapanga tena mwishowe.
Sasa shangazi. Yaani bila macho yangu zaruka shangazi.
Sijaruka. Nimeketi.
Na mamu alikwambiaje?
Taa imetulia tulia. Mamu?
Mamu alikwambiaje?
Hakuniambia chochote. Juzi tunamuona anapasuka anasema mimi najua hiyo mipango.
Una uhakika?
Hata wakienda kumfunga yule Husna.
Naam.
Na mimi sikujua, mlisikujua mmefika wapi mpaka kufunga mpaka nini sikujua.
Shangazi, wani kuwa na picha yote tuseme, kusema kweli tulikuwa na picha yote.
Uliniambia tu shangazi, mimi kitu nafanyika, mimi kusema kweli simpendi Husna. Na nina mpango.
Shangazi, unajua tuko
Ukaniambia una mpango na nani anajua kwangu?
shangazi.
Nikakwambia mwenye anajua kwako basi yule msichana wako wa kazi yupi? Nikakwambia mamu.
Sasa ulibikiziana mambo gani? Mamu ndio nilimtuma kwako pia wewe ukaongea naye tukaelewana kila kitu.
Sikuongea naye, nilimwambia una kazi naye.
Shangazi, unajua tuko mwezi mtukufu shangazi. Na ukidanganya wewe eh? Kama hujui
Sijadanganya lolote. Sijadanganya lolote. Nasema ukweli na ukweli mtupu.
labda mamu ndo msema kweli sasa. Manake mimi nilikuwa kwa hii mipango ndo mamu akaja kashinikiza hivyo.
Mimi ulinituma Sano.
Ndo maana
Nikikutuma niitie fulani, utakosa kumwenda kumuita? Aliniambia vizuri niitie mamu. Nikamwitia mamu.
Ulikuwa unajua mipango.
Sikujua mipango napanga nini. Mimi ndio nilimwitia mamu. Mimi huenda nikafikiria venye watoto wake wamemzoea mamu, sababu mamu ndo alikuwa anawalea. Huenda nataka kuwaongea venye akimchukua Wanja au akimchukua Husna, sorry, atachukua na mamu au akilea watoto. Kwa sababu ukimwangalia ule Husna ni mtoto wa Kiswahili, Swahili yani amelegea legea ile mambo ya kufua nini na nini hajui. Sasa nikajua anamtafuta mamu afanye nini? Akae naye na Husna na watoto.
lakini sio dhamira hiyo, hata siku haikuwa nia kumuita huyo mamu. Mamu akija alikuwa na mipango. Mimi Wanja ndo kwa
Mimi kupita hapo sijui.
Aya, mipango ilikuwa vipi Jack?
mimi sasa kwenda kumtoka Husna. Sawa bwana, ndo kamuita mamu. Tupange hiyo njama na nini kusudi mtoke Husna. Ushajua? Na hiyo ndio kwa mipango maalum ya nipanga mimi.
Sasa tuelezee kile kitu vile kilitendeka.
Sasa hapo shangazi waruka, si vyema shangazi. Hapo jana tukienda kotini hapa tuzarukana hivi tuonekana wajinga, sio?
Sijakataa baba.
Shangazi.
Najua sana unapenda Wanja. Lakini kitu najua sana sana dadangu ndo anakuzuia zuia, eh?
Nampenda tena sana lakini unavyoelewa.
Najua lakini
Lakini shangazi nikubali support shangazi.
una nini sijipeleke pole pole.
Sasa uko nishikana na mama pale sasa unajua mwanivuruga vuruga na shangazi huko unajua picha na nini.
Sasa unajua yule dadangu hapa na hapa, unajua lazima ningecheza chini.
Support. Shangazi. Kwa nataka kunisupport kabisa ndo maana yake.
Sasa.
Ndo maana yake.
Lakini mambo ya Husna mimi siyajui na nani.
Asante shangazi. Na hapo umecheza shangazi yani.
Mambo ya Husna na mamu siyajui.
Hapo umefanya fresh. Husna nani? Hiyo uzo mimi msichana, mimi napenda Wanja yule.
Najua siwe mpole.
Alafu Wanja ni mtu kidogo akili yake iko chap chap, alafu ni mtu mashaka Dubai wapi wapi eh?
Lakini mambo ya mamu mimi siyajui. Mambo ya mamu siyajui. Kaa hivyo ukijua mambo ya mamu siyajui.
Shangazi tena. Tuachie hapo basi.
Kuna mgeni ni naye, eh? Director, nisaidie na mgeni wangu. Mgeni wangu aje. Mgeni wangu aje. Niko na mgeni kwa hii nyumba. Jack, najua nyumba ni yako lakini niruhusu niwaleta wageni for the surprise.
Naam. Naam, naam, naam.
Wewe nayo
Lazima niwalete for the surprise.
wageni wa nini sasa?
Fungua mlango kwanza eh? Fungua.
Wacha ingie tu.
Naam. Karibu karibu.
Wewe mamu.
Mamu, naomba uketi hapa. Vipi?
Poa.
Uko salama?
Eh, niko salama.
Unamjua?
Eh.
Mlikuwa mnafanya kazi na yeye?
Huyu. Hatukuwa tunafanya kazi na yeye. Nilikuwa naishi nikilea watoto wa Jack.
Haya, nakuuliza hivi. Kuna mipango mlipanga na yeye?
Na huyu? Eh, sikuna mpango.
Mpango gani?
Si alinipigia simu nikuje juu Jack alikuwa anataka kuoa Husna. Sasa aliniambia nikuje tuchape deal Husna sioleke.
Hapo sasa mimi nilikupigia simu uje, sikukwambia uje uolewe uwe Husna. Nilikwambia uje, nilikupigia simu uje, ukaja, nikawachana na Jack, mkapangana na Jack.
Tukapanga na Jack? Mimi nipange na Jack?
Nilipanga na wewe.
Uliniambiaje? Ukinipigia simu ulikuwa umenielezeaje?
Wewe usinitenganishe na dadangu.
Si kutenganisha. Ni kuongea ukweli.
Wacha kunitenganisha na dadangu.
Sema tu kweli, ilikuwaje?
Nilikupigia simu nikakwambia njoo, Jack anataka kukuona. Ana mazungumzo nawe.
Ni ukweli hayo? Na basi nilikuja, wewe ndio ulinikaribisha ama nilikuja kwa Jack? Nikiingia niliona Jack kama wewe ndio tuliongea na wewe.
Ulikuja kwangu, mwisho nikakuja na Jack. Nani alikupeleka kwa chumba cha Husna? Ni mimi?
Chumba cha Husna? Si ni wewe? Hai. Hii ni ukweli. Kwa nini mnaniruka sasa? Unaniruka. Si useme tu ukweli. Mimi kuja huku nilikuja juu yako. Wewe ndio ulinielezea kila kitu.
Nasema nisikize, usinitenganishe na dada yangu.
Hapa si mambo na kutenganisha, ni ukweli iko hapa.
Tunajua hatumtaki Husna. Umenisikia? Lakini wacha kunitenganisha na sister yangu. We vipi?
Alafu sasa tutafanya je? Mimi kukuja hapa ni juu yako. Wewe ndio niliambia.
Sasa mbona bado ukubali tu?
Sasa si unataka kunilenga, si lazima niseme nikubali tu ukweli.
Mimi rika yenu mbona mwezi?
Sasa hapo haya. Jack, sikukuja kwangu ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua shangazi, unajua mipango tukaweka bayana, tukaweka kila kitu wazi.
Kwa nani alikutumia pesa? Ilikuwa namba yangu ama ya Jack?
Hata kama nilimtumia.
Nani juu?
Shida iko wapi?
Labda nibadilisha namba ya Jack ya kitambo sikuangi nayo. Hiyo ilikuwa
Kutumia pesa. Sasa mbona msemi tena mimi? Wacha nini nayo tu yatengeneze haya maneno. Ni naye Mungu. Hamuoni mimi ni mtu mzima, nitakuwa mtu mzima ovyo.
Hajaribika jambo shangazi. Wewe sasa wewe ogopa kutenganishwa na mama, sio?
Sana.
Hivyo tu. Lakini mama ashajua, sio?
Huo aliropoka. Akasema ni
Kama mlikuwa mnanileta juu, silifaa tu niseme ukweli juu hata ningegongwa pale. Sasa ningegongwa ningefanyaje?
Kuna mtu akikugonga na mimi nipo.
Venye uliniruka.
Mimi nipo. Unaona nilikuwa napoesha poesha moto.
Weza gongwa kama niko? Hata kwa boma kama niko weza gongwa.
Mimi niliona kila mtu ameniruka niko kivyangu. Si sasa ningefanya, si niseme tu ukweli basi. Juu sasa hiyo ndilifanya niseme ukweli.
Mimi nilikuwa mimi na nyinyi.
Lakini ungecheza chini, wewe ndio ulinitolea ukali sana nikasema mnaniruka.
Mimi niko na wewe.
Manake ulimuona kwa mtandao wewe kwa ndoa macho kweli siku hiyo. Haya, wala ulimtishia kweli, usikudanganye. Hata kama iko mipango yetu, wallahi ulimtishia, usikudanganye. Manake mama kwa maka moto alafu atia kuni sasa, unaona?
Wanaoleka. Wachana kali. Mtoto wa Kiswahili yako tu. Yule jua kwa atakufua.
Ajifua.
Atafulia watu manguo.
Ajifua.
Chana naye.
Yaani
Wacha tu aongee ongee ongee. Lakini cheze jamani.
Sasa si unaelewa, lakini msiniruke mbele. Hiyo deal iende hivyo.
Unaonekana tena.
Sasa shangazi msikize. Msije mkarukana kula alafu kawa kesi tena. Maana kwa Yule mama.
Yameisha.
Na sitaki maswala tukosane na nini kuwatenganisha, ushajua?
Sasa ndio hivyo unaongea sasa mwanaume. Sasa leo wewe umeongea kama mwanaume.
Mkarukana basi. Mnavurukana hivi najua kule mweza choma picha pia.
Hatuchomi.
Shangazi Shangazi yako nakujua mimi.
Nishajua.
Mimi nakujua. Wewe vuruka tu.
Siwezi ruka.
Shangazi mpaka ushanduka mimi hapa kama shangazi kazi kujua yeye.
Basi hebu niambie ulienda kwa kina Wanja kulikwendaje?
Kule Fresh.
Vipi?
Ah, mimi nakwenda kamshtua budake tulikaa naye budake anitimua bwana. Si Wanja yumo area.
Yuko kwao.
Wewe vipi?
Halafu sasa wamesemaje?
Wewe ngoja picha. Mimi nilifika kule, alafu yule budake akanikumbusha kumbusha vitu tulimtimua kule.
Halafu
Ushaona? Ah, mzee alikuja juu. Yaani mimi nilihisi, yani nilihisi hukumu kabisa yani.
sasa tufanye vipi?
Nilihisi hukumu sana eh?
Tufanye vipi?
Ashamaliza kule.
Mimi niko na wewe.
Asante shangazi. Yaani hapo umecheza hapo.
Kwa kina Wanja lazima niende.
Hapo umecheza shangazi. Nakuaminia shangazi.
Lakini usinisopoa wewe.
Eh?
Alafu unajua mjomba wako ni hapa hapa.
Ah, labda ujikarange. Ah, yule mjomba hata nashukuru yule mjomba yani okay, alicheza pati yake.
Lakini hapa hapa atanisopoa, usimwambie.
Atasopoa vipi yule? Nishamwambia hawezi kusopoa. Yule nisikiza mimi. Si unajua tena eh.
Yeah.
Mimi ndo kila kitu pale.
Lakini inakaa ulienda na mjomba kumfunga Husna.
Mjomba. Ama niende mi, umejua sasa venye niliingia tulikuwa na haraka. Sasa niliona tu mbaba mbaba hivi.
Ndiye alikufunga.
Sijawahi muona.
Oh, mjomba, wewe ni
Tulikuwa na huyu.
Mjomba, mjomba yule, mjomba, mjomba, mjomba.
mjomba. Wewe ni mjomba.
Lakini msiniruke. Msiniruke tafadhali.
Kwani nini?
Sasa
Mipango ni mjomba alifanya.
si mjomba pia mikakati.
Mikakati.
Unajua mjomba alikuwa na mimi, lakini sasa shida alikuwa kwenye mix pia yule.
Kwa hiyo pia alikuwa ndani ya mikakati.
Lakini sasa mimi sikutaka kuongea mambo hayo, unaona?
Oh, ndio maana Husna alikuwa anasema ulikuwa na kijana jamaa mwingine, kumbe alikuwa mjomba.
Alikuwa gizani.
Ndiye alimfunga funga makamba.
Alafu akajua sauti lingine hapo ajulikane julikane, yani unaona ndio
Sasa nitaweza aje? Pale
Asijulikane.
maana yake yani.
Mimi hata kwangu hivyo simtaki mjomba wako, simtaki kwangu, hata mama yako siwataki.
Eh?
Sababu anakata Husna.
Husna bwana, mambo gani tena mimi Wanja mambo gani?
Mtoto amekaa tu chumbani hata kuosha vyombo hawezi.
Ah, mtoto amvia yule.
Nilimwambia yeye na mavya yake out.
Mtoto amvia yule, amvia.
Lakini ukinisopoa wewe, ukinisopoa.
Shangazi, labda ujikarange mwenyewe tu zakwambia sasa. Mimi siwezi kusopoa.
Kwani mimi nguruwe njikarange wewe?
Kwani nitaanza vipi? Nitaanza vipi? Nitaanza vipi yani? Nitaanza vipi kusopoa mama?
Sasa vipi, niambie kwanza kwa kina Wanja wanasema vipi? Wamekataa bado? Ama?
Hawajakataa, hawajua yule mama alimpatia, yule mama si unajua ananuka mkono.
Huyu ulimpa dawa yake.
Alimpa dawa yake sio? Sasa yule mzee ndo mkali yule. Yule hata dawa hapati dawa kabisa yule mzee. Yaani watu kumwambia nini mzee asikia yani. Lakini uzuri yule madha yule alimdhibiti yule mzee wake.
Atasikia. Atasikia. Nipe ruhusa mimi kwa kina Wanja.
Naam. Alafu unajua Wanja sasa amekita nami kabisa yani. Anakwenda akaniambia mimi I trust you eh.
Nakwambia nipe ruhusa niende nikampase yule mzee.
Shangazi, ruhusa ushapata. Nakupa ruhusa.
Unitafutia Uber?
Ah, nakutafutia Uber faster kabisa.
Sasa hapo.
Tena sasa hivi natumana sasa hivi haja kuchukua hapa hapa Uber.
Watoto wa Kiswahili ati Husna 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 ushuzi.
Na naam.
Hawezi ua inzi.
Nakuchukulia Uber sasa hivi.
Unasikia venye mamake alikuwa anasema, hawezi ua inzi.
Naam.
Ndio maana tangu za watoto haizi fua. Kwanza ukamchukua ule Wanja ule.
Yule labda mapishi tu, lakini kazi zingine hawezi.
Hata hayo hayawezi kupika nini? Anaweza pika ule ukimuona. Hata nguo kushika tu.
Labda makuchokucho yuko sawa yule.
Atachoma viazi.
Ah, choma viazi hawezi.
Chana na huyu.
Atachoma viazi karai ule.
Hawezi kaa kwa moto mkali. Yule amvia kweli maana yake. Hawezi kaa kwenye moto mkali yule, hawezi kaa, hawezi kaa.
Alafu sasa mimi mwenyewe unaona pale lishamba limeningoja kupalilia nini.
Hata kuchoma mahamri hawezi.
Acha Wanja aje kwanza ukiwa off kwangu.
Eh, naam. Ah, Wanja fresh. Unajua kwa nini namwaminia Wanja? Wanja kwa fresh maana yake sasa yule ni mtu yule binti ambao kidogo ametoka toka nje.
Na anajitafutia.
Simkwambia.
Ambao hata mimi biashara zangu kidogo zanishika mkono, tukashikana mikono, au sio?
Husna ndio anaweza.
Eh.
Hai, Husna.
Husna anaweza.
Husna hawezi.
Wapi?
Hawezi Husna.
Huyu hakuna.
Hawezi Husna. Ah, Husna hawezi.
Kazi nzuri kwako.
Oya kimoja sawa, tuko pamoja, au sio?
Tuko pamoja.
Eh, hii msheni tumepanga na nini?
Lakini sasa umkataze mjomba wako.
Eh? Ah, yule mjomba kwa sasa hivi sio ni kama tukimweka mpangoni sasa. Maana yule mjomba naona anabobokwa sana yule. Ana mdomo kweli.
Anarusha rusha maana hana break.
Ah, lakini mzee wetu yule pia tusi. Eh?
Kwa hii mpango wetu
Achana na
Kama shajua toka mwanzo. Sasa hivi sio ki sasa hivi tukimtoa nje, tukimtupa nje sasa hivi zaleta mgogoro yule mzee.
Sijue basi asijue yetu.
Ah, sasa tabara.
Yetu ndiye asijue venye tunaendelea.
Naam. Eh, maana yule mzee alivyomsifu Wanja yani, eh?
Sasa hivi mimi nikitoka hapa
Na.
nenda direct kwa kina
kabla sijafika kwangu
Naam.
Wanja.
kina Wanja. Si yule mzee leo nitampata?
Ah, nakuchukulia Uber. Ah, mzee utampata. Nafikiri mzee babake Wanja yupo.
Babake Wanja.
Si wampigie simu.
Si juzi juzi natoka sijui semina sijui alikuwa wapi, anatoka sasa yuko mtaani.
Yuko mtaani.
Yuko mtaani sasa hivi.
Usimwambie mamako nimefika huko.
Mimi nakuagizia Uber sasa hivi aje hapa uende naye kule. Sawa?
Usijaribu kumwambia mamako.
Sasa ngoja kuulize, mwenda naye ama uenda kivyako vyako?
Wacha aende peke yake ndio.
Huu unajua alimpiga
Nilimpiga
watu.
Nakumbuka.
Si nilikuwa nakufaitia upate ndio wajue
Nilisikia picha.
Yaani sasa ndio
Nilisikia.
cheza cheza vizuri.
sasa haizi enda huko. Akienda huko ataharibu.
Haizi enda kule. Akienda kule karibu, sio? Ndio maana yake.
Atapata balaa.
Sasa mipango yetu kamili, sio?
Tushamaliza.
Wewe kule unasema nini kule?
Lakini tafadhali.
Naam.
Hayo kazi yangu niachie.
Ngwachie.
Niachie.
Shangazi nakujua sio kabobokwa kule.
Huyo mzee niachie.
Unajua pale utashafika na Wanja mbali sasa hivi.
Sinajua.
Sasa shangazi mimi nakuaminia.
Sinajua, unajua lazima ajifiche fiche nyuma ya mamako hivi nijisukume sukume.
Hapo kweli.
Lakini asijue.
Lakini unajua mamangu yule pia unaona?
Ni mamako unajua, lakini sasa yule msichana ni hasara tu.
Namhurumia.
Yule msichana Husna ni hasara tupu.
Namhurumia mama lakini Husna mimi, Husna hamna shida, hamna shida.
Huyo atafanya kazi ya kulala lala atakula, kulala.
Lakini nasema mama pale.
Mama tutamweka laini.
Ala ninavyopenda mamangu mimi.
Sasa vipi? Unashatoroka? Yeye apenda mamake. Kwa hivyo unataka Husna.
Simtaki Husna mimi. Simtaki Husna.
Sasa tufanye, unataka vipi?
Sasa unaogopa mamako. Unamuogopa.
Nampenda sana mamangu. Sasa lakini sasa okay, fanya hivi. Wacha tuwasahau hao. Twende kwa misheni sasa, unaona? Moja kwa moja yani. Sasa kwa hivyo hoja ni uenda sasa hivi uenda kwa
Mimi nakwambia hivi, kabla sijafika kwao,
Unajua hata mngepiga simu kwanza. Sikie kama ako kwa nyumba.
break ya kwanza
Piga simu. Sikie kama wako kwa nyumba.
kwa kina Husna,
Kwa kina Husna.
Kwa kina Wanja.
kwa kina Wanja.
Kwa kina Wanja.
Anaenda tu sahi.
Yuenda sasa si ndio?
Sahi sahi.
Saizi
Kwa hivyo nimwagizie uba.
mwagizie uba huyo, mpe senti zake zile zile balansi yake,
Hamna shida. Hela si shida. Shangazi usijali, hela si shida.
mpe hela yake
Hivyo rejea alafu.
ajitoe, hayuko tena. Dili tushaipiga tushaimaliza.
Sasa mimi kitu nataka kujua. Alafu ukienda kule itakuwaje kwaje?
Hiyo huyo atacheza kivyake.
Niachie, si umeniambia mzee yuko.
Anajua venye ataendelea.
Mi mtu mzima.
Naam.
Isipokuwa msiniweke tu mbele ya mama yenu, mbele ya mama yenu nikuwe mtu mzima ovyo.
Nyinyi mwajuana yule dadako. Lakini ucheza kama au sio?
Mimi nakupenda, nakupenda mwanangu.
Sio karibu kabisa maanake. Shangazi unajua mambo yangu mimi. Mimi sichelewi.
Umefanya nimefunga pale ile mbuzi.
Mama utakula fresh hapa.
Piga.
Utakula fresh hapa. Utakula fresh shangazi.
Wewe ulisema unanilia mbolea kule kwendaje?
Uste. Mbolea si tatizo, si tatizo wewe pia tu bajeti yako mimi nakutumia mbolea. Hamna shida shangazi. Hamna shida shangazi.
Naenda kwa kina Wanja, lakini sahau mbolea yako bwana. Kunanyesha.
Shangazi usijali. Mwanalima apevanga kwa mama mwalimu wapi tena?
Pale kwangu kuona shamba.
Kwani kumwalema na mbolea tena?
Na mbolea.
Kwa hiyo kuna rotuba pale sio mzuri eh?
Vizuri sana. Kwani hizo mboga mmekula hizo siku zote zimetoka?
Nakubali. Mimi kwa naziona tu sijui kama mbolea na nini.
Maanza kwangu.
Si ukulima na wapi mama? Si ukulima.
Sasa hivi mimi naondoka. Tafadhali. Siko na wewe. Siyajui mambo haya kabisa.
Una support nani? Husna ama Wanja ama Wanoma?
Mimi na support Wanja. Husna kuna Kenya naweza. Ile ni kudanganya tu Jack. Ule hata nguo kufanya nini hawezi. Na Wanja ni ule mwenye anajua kujitafutia, anajua kuhustle, atafanya hii, afanye hii. Sasa mimi naona tu Wanja. Ama wewe unaonaje Jack?
Una support nani?
Wanja mtu amempenda, roho yake yote iko kwa Wanja. Wanja amemvumilia, amepigwa, bado yuko tu pale.
Shasema. Shasema. Shasema.
To yule ni msichana yuko chap chap. Unajua nilikuwa na msupport Husna.
Shasema.
Amekuja kwa pale kwangu Stano, mtoto chumbani. Kuoga kuingia chumbani. Yule atelea wale wajukuu. Dadangu afunguki macho. Lakini Wanja ndio msichana yuko chap chap.
Sasa sijui mama. Lakini shangazi kuulize, wewe ushaka kana mama. Pale kwa Husna yafaidi vipi pale?
Mwenyewe yajua. Hapo sisemi. Mwenyewe yajua.
Babake Jack aliendanga wapi?
Baba Jack alirudi Mombasa.
Mbona akarudi bila hata kusema kwaheri?
Alikuwa na
Kuna jambo ambalo haikuenda sawa?
Yeye shida yake ilikuwa kuangalia boma, hakukuwa na mtu.
Alafu unajua wana mifugo. Alafu pia Ramadhani alikuwa na shughuli, ni mzee wa msikiti yule.
So pia ni ustadhi yule mzee wa msikiti. Sasa lazima kidogo kule kwa macha vacant kidogo. Sasa ndo inabidi arejee chap chap angalie maswala kule alivyo yani. Sasa ni vile alikwenda kule kuangalia kuweka nini? Kuangalia boma alafu na pia kuangalia msikiti ulivyo yani. Maana ndo start pale. Sasa unajua mambo akisimama pale itakuwa lawama kwake, unajua? Alafu mwezi ndo Ramadhani ishafika. So lazima awepo pale lazima. Pale kwa hizi hapa majukumu. Sasa akajaribu kupima dini ama swala yetu, lakini ndo akamwacha mama hapa.
Lakini shemeji amenipigia simu. Ananiambia Wanja.
Mzee tulikuwa naye kabisa.
Ananiambia Wanja. Sasa ameniambia tukishafika mahali hapa karibu nimwambie atafute mtu wa kumwachia boma arege.
Naam. Naam. Hapo kweli, hapo kweli, hapo kweli. Mzee Suluhu na mzee bwana tulisimama naye mpaka dakika za mwisho, akawa mpenda sana Wanja yani. Yaani siamini kama ni mzee anaweza pinga mambo hayo, unaona? Mzee alisimama na mimi, mzee na mjomba mpaka dakika za mwisho alisimama na mimi.
Unajua sana mzee
Isipokuwa mjomba alianza kuyumba yumba pale kiasi.
shemegi si mtu wa kelele, hajui kubishana nini na nini, ndio maana kaamua aende angalie mambo yake, atarudi baadaye.
Kweli. Hiyo ilikuwa lazima, elimu lazimu. Hiyo hakuwa hana budi yani, ilikuwa lazima aende maana yake. Yeye ni ustadhi, ilikuwa lazima aende.
Mbona ukatuchezea hivyo vyote mamu?
Kuchezea aje?
Kutuzungusha.
Sikuzungusha, mimi nilikuwa nampenda Wanja ndiye akae na Jack.
Lakini ile siku hata niliona hata ulimtandika.
Nilikuwa namtandika juu ya Jack, ndio sasa sikuwa nataka nijulikane. Juu hiyo deal tulichapa na shangazi alisema nifanye tu venye naweza fanya ndio wasijue. Sasa nilimchapa tu juu ya nini tu.
Vipi Jack?
Unajua ilikuwa ni mipango. Sasa ndo mambo isitibuke, unaona? Sasa mimi kwa dhamira pale pale, yani nia ilikuwa ni kutibua ile ndo yangu na maanake mama alishinikiza mpaka dakika za mwisho. Mama alikuwa mkali kabisa yani, sikuwa namuelewa yani. Mama alikuwa mkali kweli kweli, hasikii yani chochote kile. Cha kando hasikii kabisa. Yeye alikuwa anasema ni huyu Husna. Sasa mimi kipenzi changu ndo Wanja, sio? Mama kipenzi chake ni Husna. Sasa atakuwa nani? Si ni mimi bwana. Sasa vipi iweje sasa mimi ni Husna? Haiwezekani. Sasa ndo hapo tukawa na hilo wazo, unajua? Maana sasa ubinti mamuyu alikuwa ashakuja sana pale. Anapaelewa, sio? Sasa na yule sasa mama wawili hao wakaa pamoja wanaweza kupa mawazo kidogo, sio? Lakini nashukuru shangazi alitupa wazo fresh, ndio tukajaribu jaribu mikakati na nini, lakini nashukuru. Ona sasa imekuwa fresh yani.
Haya, shangazi. Yuko wapi dadako Bi Hadija?
Sijui alienda wapi na kaka.
Huoni kama umemsaliti pakubwa?
Simsaliti. Hata wewe Stano mwanangu, umependa mtu utafanya vipi? Na mbona Jackie wapenda Wanja kabisa, penzi la kweli kabisa.
Anampenda kabisa kabisa kabisa.
Yule Husna amekuja tu, hawajaikaa na Jack, hamjui Jack. Yeye ni kusukuma, amesukumwa tu kwa sababu mama yake na mama, na dada ni maswaiba. Lakini ukiangalia hao ni watu walipatana wangapi? Wawili. Hakuna mtu yuko hapa katikati. Na sasa unaona hawa ni mama zao ni marafiki. Ndio maana. So hapo hakuna ndoa. Hata akikaa naona ni kama kuharibia huyu mtoto aseme alioa bibi wa kwanza, akaoa wa pili, akaoa wa tatu.
Inshallah bwana.
Na wa kwanza alikuwa na makosa kwa msagaji, akaenda. Awe huyu Husna yuko tu hapo legelege, mvivu, amvia tu yuko hapo.
Ambia.
Aende tena atafute mwingine. Si afadhali atafute huyu wa pili ili watasukuma tazeeshana.
Wanja kidogo naweza sema Wanja tuweza saidiana kimaisha. Maanake Wanja ni mtu anampenda.
Lakini Jack, hii kitu haistick kwa watu. Haistick kwamba at all through this time you were by Wanja's side. Watu wanasema hizi zote ni red flags.
Wanja nampenda kwa dhati. Wajua penda nao ndo kosa nao. Hata kama Wanja namkosea vipi, eh? Wanja nampenda. Maanake hebu fikiria mimi naacha nyumba yangu hii, ninakwenda kukita hema kwao. Wiki mbili, hata kama ninakaa wiki gani, nakaa kule kwao nikisubiria. Hebu niambie mambo gani hayo? Alafu sema simpendi Wanja mimi. Stano bwana. Wanja nampenda kweli. Yeye mwenyewe kajileta hapa, umeona? Wanja alikuja hapa.
Tukaweka mikakati na nini, tukafanya kuongea, tukamalizana na nini na nini, tukaongea mambo ya maana sana. Kwa hivyo tuko kwenye mchakato sasa hivi. Tuko kwenye mchakato sasa hivi bwana. Those are past tense sasa. Ile mambo ilipita ile sana, sema tugange yajayo maana yake. Kwa hivyo Wanja bwana, mimi sasa nimekita kwake na penzi langu limetua pale, unaona? Sioni mwingine tena mimi. Wanja ndo namzimia.
Wanja.
Maana nampenda kweli Wanja, nampenda sana. Amenizingua ile mtoto.
Ukiona nikiangalia hapa chini, kuna nini moja nimepokea, eh?
Naam.
A message sasa hivi tu.
Sasa hivi.
Inasema, "Stano, kindly do us a favor. Can you take Mamu's, Shangazis and Jack's phone and kindly sanitize them immediately?" Hiyo ndio a very new message I'm receiving here.
Sanitize tena ndio vipi?
Kusanitize, eh?
Ni kufanya nini?
Na actually ametuma ingine hapa hivi, ameandika, "Kindly may Aunt Delete do their work.
Kwani mtu kuweka sanitizer kwa simu yake?
Kindly may the Aunt Deletes do their work. Aunt Delete code at their work." Naomba unisaidie na simu. Naomba unisaidie na simu. Jack, naomba unisaidie na simu.
Sana.
Asanteni sana.
Makubwa eh.
Yama hii sasa.
Siama.
Kusanitize tena. Mimi nafikiri tunapewa sanitizer kuna kupanguza nayo mikono.
Ladies and gentlemen, you're watching the leading channel, Pasta Show. Let's meet in a bit.